Toka nimefika mkoa huu bibi, funga mlango sasa, tumeshaona hiyo ziwa. Toka nimefika mkoa huu nimekuwa ni kila sato.
Tena wale alisia kabisa,
Yaani sato ambao Dar es Salaam tunauziwa shilingi 12,000.
na anakaa wiki 2 ndio afike kuja.
Labda ya wako fresh, yaani hapa tumekula shilingi 4,000 na tena ni mkubwa hapa na ni fresh, yani baadaye umekula ukibeua usiku saa 1 bado unasikia ile ladha ya ufresh.
Wewe umeuziwa?
Nimeuziwa, ulipa bure.
Pole sana, mimi naletea watu pale jioni.
Mimi nikae na wewe pale nje. Unajua sio unakimbizana na vijana.
Usijitenge, usijitenge.
Naenda na vijana mtaani. Anyway, hiyo ndio mada tunajadili kuhusu uvuvi wa mkoa wa Mara katika wilaya ya Musoma, sababu ndio tuko na ziwa hapa.
Huyo sister unaniangalishia hapo stendi wasijua.
Brother, mkoa huu wa Mara katika uvuvi una utafsiri vipi? Upoje?
Kwa hapa Musoma, shughuli kubwa, vijana wengi wamekimbilia katika swala zima la uvuvi. Tukiangalia kwamba mtu anafikiria kwenda shambani kulima inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo anaona walau kujipatia kipato, anaingia ziwani kwenda kuvua. Kwa hiyo haijalishi kwamba labda aliweza kupata elimu ya kuvua au vipi. La hasha, unakuta mpaka watoto wadogo kuanzia miaka 17 wako kwenye uvuvi.
Samaki wanaofahamika hapa ni aina mbili sana sana, ambao yani wako kibiashara zaidi. Kuna sato na kuna sangala.
Sato na Sangara.
Ndo wapo, lakini wale hawafahamiki sana kibiashara kama kamongo.
Hakuna samaki wengine kama samaki gani?
Kama
Kamongo
Umefanya nini Mbegele?
maraba Kamongo.
wapo huku tena wengi, lakini sasa na kuna mumi pia, lakini hawafai kwa kibiashara, hawajulikani sana.
Samaki wengine wanaitwa mumi.
Kwa vijana wengine maisha ya uvuvi ni kizuri, tunapata maendeleo, lakini wengine hatupati maendeleo. Kutokana na uvuvi unaingia unazoa pesa. Unazoa leo, kesho unaenda unaitumia ovyo. Kwa hiyo maisha ya uvuvi kuna aina mbili. Kuna mtu anajipangia, mwingine ajipangie.
Hujanipa mimi mtaji, unaniambia nahitaji niwe na uvuvi. Huu uvuvi na uvua ni haramu. Mimi nafikiri sio haramu kwa sababu toka enzi za nyuma natumia uvuvi, naenda naroa, natumia uvuvi mdogo mdogo na napata mahitaji yangu ya kuweza kukidhi familia yangu.
Zamani kulikuwa hakina kigezo, ulikuwa unatoka na vitu vyako unaenda kuvua, lakini kwa hali ya sasa hivi unakuta sijui mara sijui kuna vitendea kazi vingine ambavyo sasa hivi zinahitajika, kama hauna usivue.
Usivue
Vitendea kazi gani vinavyohitajika na visipohitajika?
nyavu, mikuki
Nyavu, kuna nyavu vingine ambazo sasa hivi wameleta
ambazo ni kubwa kidogo,
ambayo ni kubwa kidogo, ambayo sasa ina kwenye maji pale unakuta inachagua samaki. Lakini vile vya zamani ambavyo tulikuwa tunatumia zamani ilikuwa ni zoa.
Tunaletewa mitego, alafu ile mitego nadhani inapokuwa inaletewa nina makombe imeshathibitishwa kwamba ni nzuri. Lakini inapokutwa ziwani na ile mitego nakamatwa na mtego nao unakamatwa, angaliouziwa, naambiwa kwamba ni haramu.
uliouziwa
Kwa hiyo vitu kama hivyo serikali inatakiwa iangalie kwamba hii mitego kwa nini inakuwa hivi.
Hali ya soko kwa mkoa wetu wa Mara hususan Musoma sio nzuri.
ya samaki wetu.
Unaona? Yaani sio nzuri kwamba kwanza tuna kiwanda sisi hapa.
Kiwanda kipo,
Kiwanda kipo.
Cha kusindika samaki
basi mambo mazuri.
Hapana, samaki zinakwenda nje. Yaani hapa sisi tunakula mapanki tu yani hapa. Hapa watu hawali samaki. Wewe hebu jiulize, Dar es Salaam nyinyi mnanunua samaki shilingi 12,000. Yaani mikoa mingapi kutoka Musoma mpaka Dar es Salaam?
Mengi.
Alafu hapa samaki sisi tunanunua shilingi 4,000 na kati ziwa liko hapo. Unaona? Kwa hali ya kiwango, kwa mfano kama swala la ukiangalia hata utafiti uliokuja kujulikana hapa, swala la samaki jinsi wanavyokuwa wanawavua, kwa kweli sisi sio walaji. Unaona, sisi tunakula makapi. Sasa tujajua ni watendaji, hususan watendaji wahusika au ni vipi yani. Ndio hivyo.
Wanaovua ni makampuni binafsi au ni watu, ni makampuni ya uvuvi?
au watu binafsi.
Hapana, ni watu kwa mfano kama wanakuta kuna watu wanakuwa na tenda, labda mimi ninakuwa ninavua, alafu kuna mtu mlanguzi mkubwa anakwenda anamuuzia moja kwa moja, anakuwa anachukua ile tenda bodi kupeleka labda katika kiwanda. Wale ndio wanakuja kuumiza watu hapa sana.
Wakati wa kuelimika na kucheka kwenye kona Bikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Karibu baba.
Asante. Samaki shilingi ngapi?
Unataka hawa wote?
Nimeuliza samaki shilingi ngapi?
Hao wote ndakupa kwa shilingi 2000.
2000. 2000 au samaki?
Wadogo.
Okay, basi nilikuwa nataka kuuliza tu bei. Nilikuwa nataka kuuliza tu bei.
Una shilingi ngapi basi baba?
200.
Leta tu hata uliokuwa nayo.
Okay, basi ngoja nije. Nakuja sasa hivi, nisubiri.
Ah, Bibi Shombo jamani, Bibi Shombo. Unalibia hewa bwana.
Mtoto kijana, tazama, usinichanganye. Hii biashara unavyoiona hii, nimejenga nyumba kwa sababu yao samaki. Nimesomesha watoto kwa sababu yao samaki, na nimenunua na boti lipo linafanya kazi.
Yaani wewe utaendelea kuwa Bibi Shombo tu na miaka yote utakuwa hapa hapa, kila siku tunapita tunakuona hapa.
Nimesomesha watoto na nimejenga nyumba kwa sababu yao ufuru unaosema. Unacheka. Nimenunua simu ya bei. Alafu hapa nilipo nina pesa vile vile kutokana na hao ufuru unaoona.
Yaani usomeshe watoto na ujenge nyumba kwa ajili ya hawa samaki wadogo hapa.
Toka hapa. Nyinyi ndio mnatukabaga kutakaga viera vyetu vidogo vidogo. Nataka nikutajie napataka shilingi ngapi?
Hebu nitajie.
Ondoka kule.
Ah, una lolote Bibi Shombo?
Toka hapa.
Bibi Shombo bwana, una lolote bwana. Wewe endelea kuzeeka hapa hapa kwa ajili ya mtaji huu mdogo huu. Uongo mtupu.
Naomba hilo panga, hebu nipe hilo panga.
Mambo Viroboto umeyaona, umefurahia. Sasa mada inaendelea.
Ukielekea pale sokoni unaweza kukuta samaki wengi, unaweza kukuta sana sana ni sangara.
Samaki mkubwa huyo kiasi hicho ni samaki gani?
Sangara.
Shilingi ngapi labda?
Sasa kwa sababu sasa hivi wanapeleka viwandani, lakini zamani kipindi wanauza humu unaweza kununua kwa shilingi 8,000, 9,000, lakini sasa hivi wanapeleka viwandani
8,000 mtu samaki kama mtu.
Kipindi cha nyuma Ni kweli kabla hawajaanza kupeleka viwandani unanunua shilingi 8,000, 9,000, lakini walipoanza kupeleka viwandani sasa hivi samaki kama huyu unaweza kununua shilingi 70,000 au 40,000.
urefu wa bibi hapa. Sasa basi tuulize sasa, tufanye nini ili uvuvi uweze kuwapa maslahi wakazi wa mkoa wa Mara, Musoma ijulikane kwamba ndio sehemu ya samaki, soko la ndani lipande na soko la nje lipande. Tufanye nini?
Labda cha kufanya hapa ni kupatikana elimu ya uvuvi wa kisasa, sababu kama unaona kwa asilimia kubwa sasa hivi watu wanatumia uvuvi local, yaani wa kawaida tu, watu wanavua bila kupata elimu ya uvuvi, na matokeo yake kama hivi sasa hivi tuna nyavu ndogo ambazo wanazitumia, wanavua ndio samaki wadogo. Matokeo yake inapelekea kipindi cha baadaye wanachukua kila kitu. Kwa hiyo kipindi cha baadaye samaki wanakuwa adimu. Unaona kipindi cha nyuma hadi ifike sehemu viwanda vikafungwa kutokana na samaki kukosekana.
Iwepo na elimu itakayokuwa inawajulisha kwamba kwa swala la uvuvi wajue kwamba kuna uvuvi haramu, kuna uvuvi ambao sio mzuri, waepukane na ule uvuvi haramu ambao unaingizwa na uvuvi wa sumu ambao saa hizi kwa ziwa letu watu wengi wanategea sumu bila elimu. Ina maana ingekuwepo elimu watu wasingekuwa wanategea sumu kama vile wanavyofanya.
Wakazi wa mkoa wa Mara wameongea tukiwa katika manispaa ya Musoma au wilaya ya Musoma. Tumepata mitazamo mizuri sana kuhusu mada ya uvuvi. Tumejua kwamba samaki wako aina gani, soko likoje, tumepata wavuvi walikuwepo humu ndani, wametoa suluhisho zao, sema bwana serikali tuangalie, tuelimisheni kuhusu uvuvi wa kisasa na hata zile nyavu zichekiwe vizuri, sio nanunua afu kesho nakamatwa tena, na pia hata soko la samaki tunapopeleka pale kwa haya makampuni yanayonunua iwe nzuri kidogo pia.
Ni kweli hao wakazi wa Musoma wamelalamika kuhusiana na uvuvi huo unaoendelea katika ziwa Victoria.
Mimi naamini tukisimamia uvuvi tu mkoa huu unaweza kubadilisha kabisa mkoa na ikawa sehemu ambayo inajulikana kwanza na Musoma kwa ajili ya kupata samaki, sababu ni kanda ya ziwa. Huu ni mwanzo tu wa series zetu ya vipindi vya Minibuzz tukiwa mkoa wa Mara. Huu ni mwanzo tu, yani ni kipindi cha mwanzo mwanzo tu. Tumepata ladha ya wakazi wa hapa. Mimi nimependa sana wakazi wa Musoma. Nimependa energy yao, nimependa hisia, ni watu wenye kujiamini, wanaongea, wana hisia, wana akili, wana mitazamo na wanatoa hoja na kwenye kipindi chao.
na wanaelewa
Kabla ya kuondoka, tuwashukuru sana Fastjet ambao wameturusha kwenye mawingu karibu futi 3,000 juu ya ardhi, juu ya kiwango cha bahari, tukiwa juu na tukafika salama. Kumbuka bibi, 32,000 tu bila VAT, one way. Hiyo ni Fastjet. Pia tuwashukuru Peninsula Beach Hotel ambao tumefikia, ni makazi halisi ya Minibuzz tunapokuwa hapa Musoma. Umelala tayari, raha ya kitanda kile safi. Kabla ya kufunga, hebu tupate bus pop tujue mada ya kesho ni nini, afu turudi na kufunga kipindi.
Jina Mwalimu Nyerere, nasikia faraja, nasikia vizuri.
Namfahamu Nyerere kwamba ni muasisi wa taifa hii ambaye ameitafuta uhuru wa nchi hii.
Nisikia jina Mwalimu nasikia kuomboka sana kwa sababu ni moja katika watu ambao nifanya mimi niwe katika hali nilionayo.
Mambo aliyoyatenda ni mengi.
Mimi nimependa kwa sababu tufanye tuwe pamoja nchi nzima bila kujali nani, bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali rangi wala nini.
Alafu alikuwa hapendi ugomvi katika nchi yake.
Kwa kumfananisha kidogo naweza nikamfananisha Mwalimu Nyerere, naweza nikamfananisha na Mkapa kidogo.
Katika kujisikia kwangu najisikia vizuri sana. Tena ninaomba Mungu amwenzi vizuri.
Tumerudi, tumepata Vasco. Hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuangalia Mtanzania kwenye kipindi cha Watanzania cha Minibuzz. Kabla ya kuondoka, tukumbushe mnaotumia mitandao kwamba tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Tu add kwenye Facebook wewe rafiki yetu, tu follow kwenye Twitter ujue harakati zetu, na pia uangalie clips za Big Roboto, Nash na hata Cartoon kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.